Okay, endelea.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Febronia Onesmo Kemanyika. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same. Ila kwa sasa hivi naishi Mbezi Msumi.
Ndio. Ndio.
Mimi nimepitia mateso mengi sana tangu 2003.
Tangu, aha.
2003. Kuna dadangu alifariki ghafla.
Dadako wa damu.
Dadangu wa damu ambaye katika uzao wa mamangu na babangu ni mtoto wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo ilinipelekea kupata pressure tangu 2003 mpaka leo hii. Naishi kwa dawa mpaka leo hii. Kutoka hapo 2021 nikaanza kuumwa tumbo. Nikawa tumbo linanisumbua, tumbo linanisumbua. Nikaenda hospitali ya Kairuki. Ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 1 2021.
Aha. 2021. Aha.
Nilipofika pale nikakutana na daktari mmoja, akaniambiaje, naomba nikufanyie vipimo. Nikamwambia sawa mama. Akaniambia ila ninapokuangalia naomba ujiandae kwa operation.
Aha.
Nikamwambia sawa mama, haina shida, kama ni kuokoa uhai wangu siwezi kukataa. Kweli lile ziwa likawa linatoa damu kabisa, nikikamua hivi linatoa damu, limekuwa kubwa kama kichwa cha mtoto.
Mm.
Wakanichana kidogo, wakavuta tumbo na ziwa.
Ume, umesema tumbo hapo, umechanganya kidogo. Tumbo na ziwa. Kwa hiyo ulikuwa na matatizo mawili.
Ehe. Ni matatizo mawili.
Aha.
Kwa ile ziwa wakachana kidogo, wakanitoa maji. Daktari aliyenifanyia ile huduma akaniambia wewe nenda, kama litauma tena urudi. Kuna yule daktari aliyekuwa ananitibu tumbo, nikiingia kwenye period ni siku 10, siwezi hata kutoka ndani.
Aha.
Basi kufika tarehe 21 mwezi wa 8 2021 nikafanyiwa upasuaji uvimbe.
Upasuaji wa titi, wa wapi? Wa tumbo sasa.
Nilikuwa uvimbe kwenye kizazi, ndio.
Wa tumbo sasa. Aha.
Basi nikafanyiwa upasuaji ule, nikakaa kama siku 4 hospitalini, wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, bahati nzuri pale nyumbani kuna nesi, kuna daktari. Sikurudi tena hospitalini. Wakaniambia mshono wako unaendelea vizuri, kwa hiyo hauna shida yoyote.
Aha.
Nikawa tu nakunywa dawa za maumivu, kweli ule mshono ulifunga vizuri, lakini maumivu yakawa bado yanaendelea. Wakaniambia hapana, unajua operation uliyofanyiwa ni kubwa sana, kwa sababu ilibidi nitoe kizazi. Wakaniambia ukikiacha kitakuletea kansa, na kansa hutakaa muda mrefu. Nikamwambia basi haina shida daktari. Basi nikakaa, lile tumbo likawa linauma linaumwa linauma. Mimi nikipanda gari naweka mkoba hapa, kwa sababu ukinigusa tumboni kama vile nina mwiba, kumbe nilikuwa najua kwenye figo. Nikakaa baada ya miezi 6 nikasema mbona hichi kidonda nasikia kama kinauma, ikabidi nirudi hospitali. Nikasema lakini nabadilisha hospitali, nikaenda Rabinisia. Kwa hiyo nilipoenda pale wakanichunguza. Nilienda siku ya Jumatatu. Jumatatu ile nikafanya kipimo, nikamwambia basi Jumatano uje uchukue majibu. Nikamwambia sawa. Yule daktari akawa ana dharura na operation. Akaambia njoo Ijumaa. Kufika Ijumaa ile akaambia mama, jiandae na upasuaji Jumatatu. Yaani hapa ulipo lile jiwe limeenda kuziba mkojo. Kwa hiyo muda wote utavimba mwili. Ukishavimba mwili upasuaji haufai. Yaani mimi nikaangalia, nikasema, yaani nitamani kile kiti nikipige teke nikae chini nimwambie daktari, nirudi tena kwenye kisu. Mbona nilipata mateso makubwa sana? Akaniambia ndio uponyaji wako. Hatuna sisi hapa, hatuna teknolojia yote. Kama una milioni 10 tukupeleke posta, kuna mahali wanapasua ile jiwe kwa kutumia teknolojia. Nikamwambia sina. Nikamwambia basi hapa tunakufanyia kwa shilingi ngapi?
Aha.
Milioni 3. Operation ile ya kwanza tena ya kutoa kizazi ni milioni 3.
Na nyingine nataka milioni 3.
Milioni 3.
Aha.
Lakini kutokana na kwamba nina hali mbaya hata kutembea natembea nikiwa nimeinama, basi nikakubali, nikafanyiwa upasuaji.
Ukakubali.
Nikakaa. Ile kukaa nikaanza kuumwa mgongo. Nikaenda pale Rabinisia kwa wiki na pangiwa siku 3. Katika zile siku 3, siku moja ni 45,000 mazoezi. Napangiwa wiki 3. Unaenda unapumzika mwezi. Ukirudi nyumbani unaambiwa kitu cha kubeba wewe kisizidi kilo 3. Nikamwambia kwa maisha ya mwanadamu haiwezekani daktari. Sitaweza haya maisha. Kama safari yangu imefika mwisho, ila Mungu naamini hatoniacha. Basi nikakubaliana na ile hali, nikawa nafanya shughuli zangu kama kawaida, na wewe Mungu nisaidie. Nimeenda Nikawa nimesikiliza simulizi yako baba.
Sasa wakakwambia tatizo ni nini mpaka usibebe kilo 3 na
Yaani kutokana kwamba ule nani mgongo diski zimepishana.
pingili?
Pingili za mgongo zimepishana upande huu na upande huu na hapa katikati.
Aha.
Kwa hiyo zimepishana.
Zimepishana.
Kwa hiyo
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
hii ni 2023 24.
Aha.
Nikamwambia sasa hivi nimechoka kuliwa hela. Nikamwambia kuna Mkorea mmoja anatoa dawa za Kikorea. Nikaenda nililiwa 600,000.
600,000.
600,000.
Aha.
Nikachukua dawa nikawa nakunywa dawa, nikamwambia wanangu, kinachoendelea nawafanya kuwa maskini, hamtaendelea kwa sababu kila siku kwa mwezi natoa shilingi 60,000. Kila siku, kila wiki naenda kufanyia mazoezi, ananipangia siku 2 kwa wiki. Nikamwambia hapana, nitakuja siku moja kwa wiki. Akaniambia hapana, mbona unakuwa mbishi sana? Nikawa nikifika pale natundukiwa drip, nawekewa nani, nawekewa vinani vya kufanyia, kuna vimashine fulani hivi vya kurekebisha nani ile zile pingili.
Pingili za mgongo.
Basi nikawa nafanya vile, nikasema hapana, nimeshachoka sasa hivi sitaenda tena. Nikakaa nikamwambia kuna mama mmoja yuko wapi huku wanapahitaji tena. Kuna mama mmoja pia anatoa dawa.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Yule mama
Hapa hapa mjini.
anatoa huku Jetirumo.
Jetirumo. Aha.
Nikafika kwa yule mama akaniambia nikikupa dawa,
Dawa ya kienyeji au dawa gani?
ni dawa za mitishamba anatoa yeye.
Ndio, ndio.
Basi yule mama akanipa dawa. Nikawa nakunywa zile dawa kweli, nikawa najisikia naendelea vizuri, naweza kufanya shughuli zangu. Siku hiyo katika kusikiliza sasa simulizi ya baba, nikasema hapana, hili kanisa naenda hapa ndio mahali sahihi, ndio madhabahu sahihi nitakapoponea. Nikaja. Nilipokuja nilikuja Jumamosi, nakumbuka mara ya kwanza hapa. Mara ya pili nikaja mkesha. Ulipokuja Mbezi nilikuja mara ya kwanza. Mara ya pili nilipokuja tu nikakwambia baba, mgongo unaniuma. Nakumbuka Jumapili iliyopita ile nyingine ukaniombea. Uliponishika ukaambia umepona. Kweli nimepona, naweza kufanya kazi yoyote ile. Sasa hivi mimi ni mzima. Hii ni madhabahu sahihi. Hii
Vigeregere kwa Yesu.
ninayowashuhudia mbele yenu, mimi nimepona, sina pingili za mgongo tena.
Haziumi tena.
Haziumi tena. Na pressure nikipima sasa hivi inafika 116 kwa 68. Wakati pressure nilikuwa natembea nayo 210 na 10.
Wakati ilikuwa 200, sasa hivi ni ngapi?
Sasa hivi 116, saa nyingine 110, ya chini inakuwa 68.
Lakini ulikuwa unatembea na 210.
Maisha 210, alafu hapo utakuta una kidonda tumboni. Lakini yote kwa yote namshukuru Mungu, nimepona.
Umepona, haleluya.
Nimepona, nimepona. Baba, wewe nakushukuru sana.
Pingili zimeunga.
Yaani ninakushukuru, ninakuombea Mungu.
Shukuru Yesu aliye hai.
Sikiliza. Nakuombea Mungu aendelee kukupa umri mrefu kwa kupitia wewe nimepona.
Amen. Amen. Amen.
Na Mungu ameniponya. Na ulivyotendewa na wengine pia ninaombea watendewe wasipitie mateso niliyopitia, ni magumu.
Amen. Haleluya.
Ni magumu sana baba.
Usilie, Mungu akubariki. Piga magoti nikuombee.
Sina cha kusema, ila namwambia Mungu asante kwa uponyaji ndio.
Haleluya. Ngoja nikuombee, piga magoti hapo. Febronia nani unaitwa? Baba, asante kwa ajili ya kumponya Febronia Onesmo. Pingili za mgongo zikaunga, wacha na kila kitu kilichobaki kitoke. Na kupitia ushuhuda huu, wengine ambao maisha yao yamevunjika, biashara imevunjika, ndoa zimevunjika, usiku wa leo ukawe ni usiku wa kuunganisha kila kitu. Ninambariki mimi kama mtumishi wako, sawasawa na Naumu 1:9, utayakomesha mateso hayatainuka tena mara ya pili. Tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Barikiwa.